Maana sous-thème yangu ya leo
That's why our subtopic today says
inasema le fardeau des âmes,
the burden for souls.
mzigo kwa ajili ya nafsi.
The burden for souls.
Unajisikiaje wakati unaona watu wamepotea?
How do you feel when you see people going astray?
Unajisikiaje unapoona ndani ya familia yako kuna wale ambao bado hawajamjua Kristo?
How do you feel when you see in your family people are not saved?
Uko naona ndugu yako unasema huyu yuko naenda kumoto, unajisikiaje?
You see your brother and you know they are going to hell. How do you feel?
Nazoea kuambia hapa ya kwamba
We usually say here,
wakati tunaokoka, wakati mtu ameokoka kweli,
when we are saved, somebody is truly saved.
maisha yake kunakuwa urgence mbili.
In his life there are two emergencies.
Urgence ya kwanza ambayo unakuwa nayo wakati umeokoka ni ya kutémoigner, ya kutangaza vyenye vimekufikia.
The first emergency that you receive when you are born again, it is to witness. To witness to others what happened to you.
Unapenda dunia nzima ijue mema gani imekufikia.
You want other people to know the goodness that has happened to your life.
Angalia mwanamke Msamaria alipokutana na Yesu,
When you see the Samaritan woman, when she met Christ,
kitu cha kwanza alirudi Samaria, akaingia mjini na kuambia watu, nimekutana na mtu huku ameniambia maisha yangu yote.
the first thing, she went back to Samaria. She entered in the town and she was telling the people, I've met somebody, he has told me everything about my life.
Bien-aimé, wakati unaokoka kweli, urgence ya kwanza ni kutangaza habari njema, kuambia wengine nini imetokea ndani ya maisha yako.
Beloved, when you are saved truly, the first emergency is to witness and telling to others what has happened to your life.
Urgence ya pili ya wale ambao wameokoka kweli,
The second emergency, to those who are truly saved,
wanataka kumtumikia Mungu.
they want to serve the Lord.
Wale wote ambao Yesu aliwaokoa, wote ambao Yesu aliwaponya,
All of those were saved, he healed them.
walitaka sana na kutamani kumfuata Yesu, kusema je vais te suivre, je vais aller.
They desire to follow him and serve him. I want to follow you.
Kuna wale ambao Yesu aliwaambia kweli mnifuate, na wengine ambao aliwaambia mwende kwenye jamaa na familia zenu muwatangazie nini imewatokea.
To some he said, you can follow me. And to others he said, go back to your family and publish to them what has happened to you.
Huyu mwanaume wa Gadara, wakati Yesu alifukuza mapepo kutoka maisha yake, alirudi kwao na kwenda kutangaza nini Yesu amemfanyia.
This man in Gadara, after chasing away the demons from his life, he went back to his home and published what Jesus has done.
Sababu maisha yake, kugeuzwa kwa maisha yake ilikuwa témoignage ambao wale ambao walimjua akifungwa minyororo na kujiumiza umiza, Biblia inasema walimkuta amekaa na akili zake timamu.
Because his life, the change in his life was a testimony. The people who knew him chained and hurting himself, the Bible says, they found him seated and he was sober in his mind.
Ni ile changement ambayo ilitokea maisha yao iligeuka kuwa témoignage ambayo iliwafanya wengi wamwamini Yesu.
That change that took place became a testimony and made many to believe in Jesus Christ.
Bien-aimé, changement ya ule muyomba yako, changement ya ule ndugu yako na changement yako inabidi iwe témoignage kwa watu ambao wanaishi karibu na wewe.
Beloved, the change, that uncle of yours, the change that your brother and your change has to be a testimony to the people around you.
Tutasoma Biblia.
We are going to read the word
Tutasoma Biblia.
and read in the Bible.
Tunakuwa na usomi mwingi sana leo.
We have so many texts to read.
Nitawasihi muwe wavumilivu.
Let's be patient with it.
Nitawasihi muwe wavumilivu. Néhémie chapitre 1er, verset 2 à 4.
Nehemiah chapter 2,
Néhémie chapitre 1er,
chapter 1, verse 2 and 4 to 4.
verset 2 à 4.
Nehemiah chapter 1, verse 2 to 4.
Hanani, l'un de mes frères, et quelques hommes arrivèrent de Judée, dans la capitale, arrivèrent de Judée, et quelques hommes, sorry, je reprends. Hanani, l'un de mes frères, et quelques hommes arrivèrent de Judée. Je les questionnai au sujet des Juifs réchappés qui étaient restés de la captivité et au sujet de Jérusalem. Il me répondit: ceux qui sont restés de la captivité sont là dans la province, au comble du malheur et de l'opprobre. Les murailles de Jérusalem sont en ruine et ses portes sont consumées par le feu.
Lorsque j'entendis, souligner verset 4 kama unakuwa na Biblia yako mwenyewe.
Underline verse 4 if you have your Bible.
Lorsque j'entendis ces choses, je m'assis, j'ai pleuré et j'ai fait plusieurs jours dans la désolation. J'ai jeûné et j'ai prié devant les dieux des cieux. Endelea ku 5, et j'ai dit, ô Éternel, Dieu des cieux, Dieu grand et redoutable, toi qui gardes ton alliance et qui fais miséricorde à ceux qui t'aiment et qui observent tes commandements, que ton oreille soit attentive et que tes yeux soient ouverts. Écoute la prière de ton serviteur, que ton serviteur t'adresse en ces moments, jour et nuit, pour tes serviteurs, les enfants d'Israël, en confessant les péchés des enfants d'Israël, nos péchés contre toi, car moi et la maison de mon père, nous avons péché. Tutafungua tena Mathayo
The book of Matthew
28. Hii ni text ambayo kila Mkristo wa MBC angelijua, sababu ni text ambayo inapatikana kwenye logo na devise yetu ya kanisa.
28, and this is a scripture, a text that every MBC believer should know because we have it on our document.
Matthieu chapitre 28, verset 19 à 20. 28, 19 à 20. Allez, faites de toutes les nations des disciples, les baptisant au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Et enseignez-leur à observer tout ce que je vous ai prescrit. Et voici, je suis avec vous tous les jours jusqu'à la fin du monde. Actes chapitre 2,
Acts chapter 2,
verset 37. Actes chapitre 2, verset 37.
verse 37.
Actes chapitre 2, verset 37.
Acts chapter 2,
Tutaenda mpaka 41.
verse 37 to 41.
Après avoir entendu ces discours, ils eurent les cœurs vivement touchés et ils dirent à Pierre et aux autres apôtres : Hommes frères, que ferons-nous? Pierre leur dit : Répentez-vous et que chacun de vous soit baptisé au nom de Jésus-Christ pour le pardon de vos péchés, et vous recevrez le don du Saint-Esprit. Car la promesse est pour vous, pour vos enfants et pour tous ceux qui sont au loin et en aussi grand nombre que le Seigneur notre Dieu les appellera. Et par plusieurs autres paroles, il conjurait et les exhortait, disant : Sauvez-vous de cette génération perverse. Ceux qui acceptèrent sa parole furent baptisés, et en ce jour-là, le nombre des disciples s'augmenta d'environ 3000 âmes. Amen. Weebale Mukama. Weebale Mukama. Mwa hii text ambayo tumesoma kutoka kitabu cha Mathayo,
This scripture that we just read from the book of Matthew,
Yesu anatuambia vitu vitatu.
Jesus is talking about three elements.
Moi je m'attendais à ce que atuambie vitu vinne.
I wanted him to talk about four things.
Anatupatia vitu vitatu.
He talks about three.
Cha kwanza anatuambia tufanye nini?
The first thing, he's talking about what to do.
Anatuambia tufanye nini wakati gani?
What should we do at what point, what time, and where we should go.
Na anatuambia twende wapi? Allez, faites de toutes les nations des disciples.
Go and make disciples of all nations.
Tufanye nini?
What should we do?
Twende Kuwafanya mataifa wawe wanafunzi.
Go Make disciples from all nations.
Twende wakati gani?
When should we go?
Sasa.
Right now.
Na twende wapi?
Now. Where?
Ulimwenguni kote.
All over the world.
Bien-aimé, ceci veut dire que c'est maintenant que tu dois évangéliser ton voisin.
Beloved, this means that it is high time for you to spread the gospel to your neighbor.
C'est maintenant que tu dois évangéliser ta famille.
It is now that you must preach the gospel to your family.
C'est maintenant.
It is now.
C'est maintenant que nous devons évangéliser tous les Érythréens qui sont dans notre entourage.
It is now that we must preach to all the Eritreans around, even if they are resisting, even if they don't want to hear, it is now.
Même s'ils sont résistants, même s'ils ne veulent pas écouter, c'est maintenant. La quatrième chose, je m'attendais à ce que Yesu aiongeze mwa ile passage, mais il ne l'a pas fait.
The fourth thing, I wanted Jesus to add it, but he didn't.
C'est comment aller.
It is how to go, what strategies to use.
Quelle stratégie utiliser. Je pense que Jésus l'avait fait exprès.
I think Jesus did it expressly.
Il l'a fait exprès parce que alikuwa anajua jinsi nyakati na majira zitabadilika.
He did it willingly because he knew that season and time will change.
Alikuwa anajua jinsi mageneration zitapita.
He knew that generations will pass.
Alikuwa anajua jinsi macomportement na macivilisation zitachange.
He knew that civilizations and behaviors will change.
Et donc il donnait une stratégie au premier siècle.
And then giving a strategy in the first century,
Peut-être que cette stratégie ne saurait pas être d'actualité aujourd'hui.
maybe that strategy would not work today.
Na ndio maana je suis en train de vouloir vous dire ya kwamba stratégie ya évangélisation
And that's why I would like to say this, that the strategy for evangelism,
ni responsabilité yetu.
it is our responsibility.
Bien aimé, il y en a qui font des campagnes d'évangélisation.
Beloved, there are people who are doing crusades.
Wakristo tunapendaka macampagne d'évangélisation, tunapendaka maséminaire.
Believers, we love those crusades. We love seminars.
Par la grâce de Dieu tunaweza ongezeka kupitia ile ma activité.
And by the grace we can be added through those programs.
Mais je suis en train de faire une observation.
But I'm doing an observation.
Unaangalia ukiona muEurope leo,
You check today in Europe,
watafiti wanasema Waislamu hesabu yao iko naongezeka sana.
the scientists say that the number of Muslims is multiplying,
Musulman wafanyake macampagne d'évangélisation.
and they don't do what we do as crusades.
Ukijifunza stratégie za Waislamu,
If you check their strategies,
wanatumia pesa kwa kusaidia maskini, na wakati wako nasaidia maskini, wanakuwa nawaambia Mohamed iko huku,
they use money to help those who are poor. And when they are using them, they're helping them, they're telling them, Muhammad is here.
na wanatumia uzazi
They also use the fecundity, and they give birth to many children.
salaka sana sana. Huko observation ya pili yenye nafanya,
There is a second observation that I've done.
Bakristu mumainchi sa Arabie Saoudite kwenye kanisa iko illégal, mais kuko Bakristu.
Believers in countries like Arabia, where church is illegal, but there are believers there.
Nilishangalaka kuona Arabie Saoudite kwamo Mahomet kuko Bakristu
I was amazed that in Arabia, where Mahomet was born, there are believers there.
na kuko wengine ba missionnaire ba courageux
And there are other missionaries are courageous.
banatiaka mabible drone,
They put Bibles on the drone, on a drone.
banaitembeza inaingia kwa Arabie Saoudite, kisha banazimwanga zile Bible zile ziko na évangéliser batu bila problème.
They move it, and then they spread them, they make them fall. Those Bibles, they're helping people come to Jesus.
Bien aimé, la stratégie t'appartient.
Beloved, the strategy belongs to you.
Usituulize nifanye aye, usituulize ndaongea na ule jirani aye.
Don't ask us, how will I do it? How will I talk to my neighbor?
La stratégie t'appartient.
The strategy is up to you.
C'est lorsque tu as trouvé la stratégie que le Saint-Esprit s'implique.
It is when you have discovered the strategy that the Holy Spirit will be involved.
Amen. Saa yenye utakuwa na courage ya kuongea na ule mtu, Saint-Esprit atakusindikiza.
When you will be courageous to open your mouth and talk, the Holy Spirit will come along with you.
Bien-aimé, usizarauake hata siku moja stratégie ya évangélisation.
Beloved, never neglect the strategy of evangelism.
Kuita jirani mwenye ni mpagani, unamuonesha upendo usiku na mchana, unamuonesha upendo, na kisha siku moja moja unampatia
To call a neighbor who is a sinner or a pagan, you show them love. You show them love. And then While you put a word, the Holy Spirit will use that fufu you make for him to be converted.
Saint-Esprit atatumia ile bugali yenyewe namsongeaka kila siku. Na siku moja ataanza kuuliza, unaenda kwa kanisa wapi?
And one day, they will ask you, where do you go to church?
Na mimi napenda nikuye.
I would like to come with you.
La stratégie t'appartient.
The strategy is yours.
La stratégie nous appartient, nous, Église.
It belongs to us as the church.
Ningetaka kwanza
I'd like to start this sermon
hii message nikijiréférer kwa maneno ya Yesu
referring to the words of Jesus
mbele Yesu apande mbinguni, anatupatia instruction, anatupatia commandement, anatuachia kazi.
before ascending to heaven. He gives us an instruction. He gives us a commandment. He gives us a responsibility.
Je pense que hii deux derniers versets za Mathayo
These two last verses in the book of Matthew define the mission of every believer.
zinadéfinir mission ya Mkristo, zinadéfinir mission yetu kama kanisa.
They define our mission as a church.
Na hii mission ninataka kuisynthétiser en deux éléments.
And I would like to summarize this mission in two elements.
Niko nakupatia pia vision yangu juu ya kanisa.
And I'm giving you my vision pertaining the church.
Élément ya kwanza ya hii neno ya Yesu
The first element in these words, it is evangelism.
ni evangelisation, kupeleka injili kwenye mataifa yote, kuhubiri injili kwa wajirani wetu, kwa wajamaa zetu.
Spreading the gospel to all nations. Preaching the gospel to our neighbors, to those members.
Kama mfamia yako kuko mtu mwenye hayaokoka, anza leo,
If there is a neighbor who is not saved, start it today.
pigie ule mtu simu, mwambie Yesu anakupenda, mwambie eske unaweza okoka.
Make a call. Tell him Jesus loves you. Can you be saved?
Evangelisation.
Evangelism.
Kanisa la Mission Baptist Church, kazi yetu ya kwanza haiko kujenga.
Church MBC, our great work is not to build.
Kazi yetu ya kwanza haiko kudécorer kanisa.
Our first work is not to decorate the church.
Ya kwanza ni evangelisation.
Our first task is to spread the gospel.
Our first task is to reveal Jesus.
Our first task ni kufunua Yesu Kristo.
Reveal Jesus to the nation.
Kufunua Yesu Kristo kwa mataifa.
Évangéliser, nimeandika hapa hivi, c'est déployer toutes les stratégies bibliques possibles.
Evangelism is to deploy or put together all the biblical strategies, every biblical strategies,
Every biblical strategy pour placer Christ
to put Christ
sur le trône des cœurs des hommes.
on the throne of each man's heart.
Ni kusema hivi, tumikisha kila stratégie ya kibiblia iwezekanavyo kwa kufanya Kristo akae kwenye kiti cha katikati ya roho za wanadamu, kufanya Kristo aongoze maisha ya kila mwanadamu.
It means this: use every mean possible from the Bible to make Christ sit on the throne of men's heart. Make Christ lead lives of people.
Donc kila stratégie.
Every strategy.
Oh, mimi sina kama idée nafanya
Oh, I don't have ideas.
kila idée possible.
Every insight possible.
Deuxième aspect ya mission ya kanisa.
And the second aspect of the church mission, the first aspect is evangelism, and the second, it is influence.
Nimesema aspect ya kwanza ni evangelisation. Aspect ya pili ni influence. Ama naweza sema leadership.
In other words, we can call it leadership.
Kanisa tuko na devoir ya kushawishi mataifa.
Church, we have task to influence nations.
Tuko na devoir ya kushawishi sheria za mataifa.
We have a responsibility to influence the laws of nations.
Tuko na devoir ya kushawishi tabia za mataifa.
We have a task to influence the behavior of nations.
Bien-aimés, si nous n'avons pas influencé nos voisins, nous avons échoué.
Beloved, if we can't influence our neighbors, we have failed.
Kama hatuyaweza kuinfluencer tabia za majirani yetu, manake mission yetu hapa imeéchoué.
If we haven't managed to influence our neighbors, it means our mission is failing here.
Kuishi hapa mwaka ka espace yenye tuko hako, kisha tukue en conflit na mavoisin yetu yote, tumeéchoué.
Living in this small space and living in conflict with our neighbors means we have failed.
Nous devons influencer cet environnement.
We must influence this environment.
Tunapasha kuwashawishi, tuwashawishi kwa tabia zetu.
We must put them under influence through our character.
Kama tunapenda Kristo, hao watu wajiulize, hao watu ni watu gani?
If we love Jesus, they must question, who are these people?
L'église est appelée à influencer.
The church is called to influence.
Mkristo iko appelé kuinfluencer.
A believer is called to influence.
Influencer jamaa yako, influencer wandugu wako, mfamia yako, watu waokoke juu yako,
Influence your family. Influence your brothers. Your family people must be saved because of you.
watu waanze maombi munyumba yako, mujamaa yako, waanze sema, "Eh bwana, niombee."
They must start praying in your family and say, pray for me.
Eske tunaweza omba pamoja juu ya kuona jinsi wewe unaomba?
Can we pray together? Because they look at you and the way you pray.
Beaucoup influencent par l'argent.
Many people does the influencing part with money.
Na moya makanisa
One of the churches
zenye zinakuwa na influence mu masphère fulani,
that have influence in some spheres,
tunaweza chukua mfano wa CBK, c'est un très bon exemple.
we can take the good example of Sebeka.
Kanisa kama CBK wamekuwa na stratégie za influence.
Churches like Sebeka, they have developed strategies for influence.
Kanisa kama Katoliki wamekuwa na stratégie za influence.
Churches like Catholic, they have influence strategies.
Leo ni vigumu wapoliticien wakamate madécision Mkongo bila kuimpliquer ECC, bila kuimpliquer Wakatoliki.
Today, it is hard for politicians to take some decisions in our country, DRC, without involving Catholic and SSA.
Mara na mara mnasikiaka wako na kokotana na Wakatoliki juu ya nini?
Most of the times we hear them
Juu wamedévelopper niveau ya influence yenye tabia za nchi mzima, ifo wanauliza wale watu wanawaza nini.
because they have that the behavior of the nation, they have to ask from them.
Bien-aimé, kile kitu tutaweza kukijenga namna gani?
Beloved, how will we build that thing?
Kile kitu tutakifikia namna gani?
How will we attain that level?
Mission Baptist Church tutafikia ile kiwango namna gani?
Mission Baptist Church, how will we attain that level?
Jambo la kwanza, tuboreshe mafundisho yetu, tuboreshe madhabahu yetu, tuboreshe nini ndio inatokaka kwa mafundisho,
The first thing, let's improve our teachings, improve our altar, improve what is released from our teaching.
tuwapatie mafundisho ambayo inawajenga kweli,
We must deliver the kind of teachings that really edifies you, so that you are made followers of Jesus Christ.
mgeuke kuwa wafuasi wa Kristo kweli. Na en plus ya Biblia, tufundishe vijana, tuencadre jeunesse yetu watoke mu vitu vya kuwapoteza poteza na kuwapotezea destinée zao.
And on top of the Bible, let's teach the youth, let's take care of the youth, come out of destruction and to take them away from them, to make youths,
Tufanye vijana ambao leo wakitafuta ministre,
when they are looking for a minister.
eske mwi kanisa muko mtu mwenye tunaweza pana jina yake?
Can we mention about somebody in our church here?
Wakatafuta DG wa entreprise fulani hapa mwi Kampala, eske kuko humu mtu mwenye tunaweza pana jina yake?
If they are looking for a manager, is there somebody that can be recommended?
Banaitaka mapasteur, banauliza eske mule mkanisa yenu muko mtu wa sérieux mwenye anaweza fanya kazi fulani?
They call pastors. Pastor, is there somebody serious who can do such a work?
Unaangalia watu,
You check people.
tukomale, tufike ku niveau yenye tunaweza brandir watu.
Let's mature.
Si élection ziko Mkampala, sio nini huko hatuna bacandidats?
Let's go to a level where we can showcase people. There are elections in Kampala.
Si muko baganda huko biko na macarte d'identité za baganda, sio nini hamuko bacandidats?
Why don't we have candidates in our church?
Sio nini hamuko bacandidats?
Why are you not candidates?
Nous devons grandir en tant qu'église.
We must mature as a church to the level of influencing nations.
Tukomae ku niveau ya kuinfluencer mataifa. Tusiishie tu mubuhorobe mwenye hauko natusaidia kukitu.
Let not limit ourselves in the horror that is.
Kama wanaanza niona mbaya.
Some people are now giving me a harsh eye.
Ndio maana tuko obligé hapa.
That's why we must hear.
Munasikia mzuri.
Are you listening?
Tuko obligé kukomaa.
We are obligated to mature.
Tuko obligé kujidévelopper.
We must develop.
Tuko obligé kujenga vya bien.
We must build something excellent.
Tuko obligé watu wetu wasome.
Our people to be schooled.
Tuko obligé kujenga mahôpitaux.
We must build hospitals.
Wakati tunajenga hapa hopitali ya Wakristo yenye vibambazi vya hospitali vinaandikwa hapo maneno ya tumaini, Wakristo waganda, wapagani waganda, majirani wakati watakia tunziwa ku hospitali yetu, hawapokee tu matibabu, wanapokea
When we build a Christian hospital and on the walls there are scriptures that are giving hope. The believers, those pagans, the neighbors, when they come to be treated here, not only they are being treated,
Wakati tunafungua masomo,
When we open a school, there is a school here.
waongozi wanashindaka mkoroani asubuhi mpaka
The leaders, they spend the whole day in the Quran. Very true.
tukijenga hapa masomo, tuko na opportunité ya kuevangeliser watoto wako na waombesha vya Kiislamu hapa.
If we build a good school here, we have an opportunity to. They are praying, making some incantations here.
Mzazi unatuma mtoto wako, kisha après miaka 3 unakutana mtoto anaanza kusemea Kiarabu na kuomba maombi yenye uelewe mnyumba, utashangala.
You send your kid here, after 5, 3 years, he you will be marveled.
Tuko na devoir na responsabilité ya kuinfluencer na ma grand projet.
We have a responsibility to influence with great projects.
Wakati niko na insiste juu ya radio hapa, msiwaze ni maambition tu za pasteur iko na wazawaza.
When I insist on the radio here, it is not just the pastor's ambitions.
Ile radio ifo ikuwe, sababu ni njia ya kuinfluencer hii environnement.
That radio must be there because one mean to spread the gospel and influence the environment.
Des écoles, des hôpitaux, des centres d'encadrement de jeunes.
Schools, hospitals, centers of care, care centers.
Tuko na jaribu jaribu malgré muda kuwa na maséance na bajeunes ya hii kanisa.
We are trying, in spite of time, to have some sessions.
Wangapi wanaparticipaka kuzile maséance? Maséance za coaching za bajeunes hapa kwa kanisa.
How many attend the coaching sessions?
Tunakasana, inaomba mentalité ya vijana wetu ichange.
We are trying. Our mindset has to change.
Ça se fait petit à petit.
It is done progressively.
Après deux générations, utaona watu mafikiri imekuwa tofauti.
After 2 generations, you will see people's understanding has become different.
Niko na insiste na bajeunes ba mwi kanisa, maisha haiko tu mchikuo.
I'm insisting with the youth, your life is not all about Chikugo.
Maisha ya mwi Kampala haiko tu mu makope za bukomisioneri ya kuhusiana miziki.
Life in Kampala is not only in hustling.
Il y a beaucoup d'autres choses.
There is a lot to do.
Il y a beaucoup d'offres d'emploi zenye unaweza postuler yako na batabaengager.
There are many, many jobs opportunities. You can be employed.
Moi, j'ai été engagé na organisation yenye iko Marekani.
I've been employed with an organization and I just posted and I was taken.
Nilikuwa siafika, j'ai postulé, on m'a pris. Tu peux aussi postuler ici, on va te prendre.
You can do it, you will be taken.
Ce niveau, wamama wanaanza jiuliza, sasa mbona alisema thème ni fardeau?
At this level, some people are wondering. He said the theme, he announced the theme is the burden.
Hatuyapotea.
We are not lost.
Hatuyapotea.
Preach, Papa.
Bwana asifiwe.
Amen.
Le fardeau,
The burden.
c'est ta mission.
It is your mission.
Ni mission yenye Mungu amekupatia.
The mission that God has given to you.
C'est le sentiment de Dieu qu'il place en toi sur une situation.
It is the feeling of God that He puts in you about a situation.
Mungu anaangalia hali fulani,
God sees a certain situation,
anakamata ile sentiment yake anaitia muweye.
takes His feeling, and He transfers it on you.
Ndio vile Mungu alionaka, Biblia inatuambia, j'ai vu la souffrance de mon peuple en Égypte.
The Bible says, I have seen the suffering of my people in Egypt.
Qui a vu la souffrance de son peuple en Égypte?
Who saw the suffering?
C'est Dieu.
God.
Il a pris ses sentiments, akaitia muroho ya Musa.
Took that feeling, placed it in the heart of Moses.
En d'autres termes, akakamata mzigo yenye ilikuwa muroho yake
In other words, took his burden from his heart
akaitia mu Musa, akaibebesha Musa.
and he placed it in Moses. Moses.
Ndio maana Musa alikuwa na courage ya kulamkia kila siku kwa Farao, anaambia Farao, aba watu upende usipende wataenda.
So that's why Moses was courageous to wake up every morning, go to Pharaoh's house, tell Pharaoh, you like it, you not like it, they must go. Yes.
Hakuhangaikia ke Farao anaweza mfunga, hakuhangaikia ke Farao anaweza muua.
Didn't care that Pharaoh would take him to jail. Didn't care that he will be killed.
Il avait le fardeau.
He had a burden.
Le fardeau, c'est la raison pour laquelle on fait ce qu'on fait.
The burden is the reason of what we are doing.
Yenye mnaona tuko nafanya hapa, tuko na vifanya juu ya ile mzigo.
What we are doing here is on the platform of that burden.
Vile vyenye uko nafanya, uko na vifanya juu ya mzigo yenye Mungu alikupatia.
What you are doing, you are doing it because of the burden that God has laid on you.
Le fardeau, c'est le carburant de la mission.
The burden is the fuel for the mission, is the energy for mission.
C'est l'énergie de la mission. Bila mzigo, ndio maana mama wanakuwa sasa wenyewe hawabihangaikie, habibaone.
Without the burden, that's why some people, they are careless.
Habana carburant.
They are casual. There is no fuel.
Habibaone, haiko mzigo yao.
They are into, I don't care. It is not their burden.
Le fardeau, c'est cette frustration.
The burden, it is that frustration.
Ni ile kisirani yenye Tunaona vitu vyenye vinakukwaza, unasikia uko frustré.
You see things and you are frustrated. You feel frustrated.
Il existe trois sources de fardeau.
There are two sources of burden.
Trois sources de fardeau.
Three sources for burden.
Kunakuwa source ya kwanza ya mizigo, ce sont des fardeaux d'origine démoniaque.
The first source of burden, those are burdens that are demonically derived.
Mizigo ambayo inatoka kwa mapepo. Watu wengi kwa hii dunia, malheureusement na mwi kanisa,
So many people in this world, unfortunately even in this church,
wanabeba mizigo yenye imetoka kwa mapepo,
they carry demonic burdens.
magonjwa, kisirani, kutokusamehe,
Sickness, anger, unforgiveness,
pombe.
alcoholism.
Pombe ishakuwa mzigo yenye anabeba, maana yake anataka mvunja.
Alcohol is a burden that they carry. They're almost breaking.
Pengine viko na mudroge.
Other people are into drugs.
Objectif ya shetani wakati anakubebesha mzigo ni kukuharibu, c'est la destruction.
The purpose of the devil, when he puts it on you, it is to destroy, destruction.
Na ingine kitu ni oppression.
Another thing, it is oppression.
Anakubebesha mizigo, ile mizigo inakukaza.
He puts that burden on you so that you may be tight.
Il y a une chose que j'aime.
There is something I love.
Yesu anatuambia
Jesus says,
wote wenye kuwa na mizigo mizito waje kwangu, nitawapumzisha, sababu nira yangu na mzigo wangu ni laini.
all of you are overburdened and high loads, come to me and I'll give you rest. Because my yoke and my burden is light. Amen.
Bien-aimé, wakati Yesu anasema hii maneno, ça veut dire quelque chose.
Beloved, when Jesus says these words, it means something.
Ça veut dire que ile mizigo yenye anatafuta tudécharge nayo haitoke kwake, haiko yake.
The burden you want to free us does not come from, it is not his.
Il y a des gens qui portent des fardeaux d'origine démoniaque.
There are people who carry burdens that are demonic.
Banakutia mo hamu ya pombe.
They give you that feeling, that thirst for alcohol.
Kama hauyakunya hata kidogo, hauyakuwa bien.
Until you drink, you don't feel at peace.
Wengine wanamtia mo hamu ya kuzerera.
Other, they carry the spirit of wandering.
Unajua kuzerera?
Wandering.
Tembea mudunia bila objectif.
Just going without purpose, without ambition.
Akikala munyumba nasikia miguu inawasha, ifo tu atoke, ifo tu aende.
When they sit in the house, their legs are itching. They have to leave.
Uliza jirani yako, unabeba mzigo gani?
Ask your neighbor, what kind of burden do you carry?
Deuxième source de fardeau.
The second source of burden, praise the Lord.
Bwana asifiwe. Deuxième source ya fardeau, ce sont les fardeaux d'origine humaine.
The second source of burden, these are burdens coming from people.
Ile mizigo yenye tunabeba juu ya hali ya maisha.
These are burdens we carry because of the situation of life.
Maisha imekuwa cher, school fees, chakula, provision, rent inatuma tunabeba mizigo ya anxiété, umekuwa na manunguniko,
Life is becoming expensive. The school fees, food and provision, renting makes us carry those burdens of anxieties and you feel frustrated.
na ile nayo Yesu anakuambia nayo ilete kwangu.
And Jesus is saying about that, bring it to me.
Kama uko na ile mizigo nayo ilete kwa Yesu,
If you have those, bring them to Jesus.
ilete nayo kwa Yesu.
Bring them to Jesus.
Na pia Paulo anatuencourager.
Then Paul encourages us.
Ukisoma Galates chapitre, je pense ni Galates chapitre 6 verset 2, Paulo anatuencourager kama Wakristo tubebeane mizigo, sababu hii mizigo ya kidunia, hii mizigo ya kianadamu ni mizigo yenye hakuna mwenye iko épargné.
Galatians chapter 6, verse 2. Paul is giving a word of encouragement that let's bear for each other, because these worldly burdens, these are burdens whereby nobody is exempted.
Na Mkristo mwenye ameokoka naye anaweza kuwa na ile mamizigo mpaka siku atajifunza ile neno ambayo inasema tupelekee Yesu mizigo yetu yote, naye atatupumzisha.
Even the believer can carry such burden until they learn this word that says, come to me with your burdens and I will give you rest.
Ikuwe mizigo ya rent, mizigo ya school fees, bebesha hayo Yesu, kimbilia kwa Yesu.
Be it the loads of rent, school fees, give it to Jesus.
Amen.
Amen.
Paulo anasema portez les fardeaux les uns des autres. Na ile njo wakati tunabebeana mizigo, anasema vous accomplirez ainsi la loi de Christ.
And when we bear for each other, and so we are fulfilling the law of Christ.
Kwa kubebeana mizigo.
By doing so, beloved, let me insist here.
Wandugu wapenzi, acha niinsiste hapa kidogo. Uko naangalia problème ya mwenzako,
You are seeing the problem of your neighbor.
pengine wewe Mungu aliitaka kuwa msaada kwa ile maisha.
Maybe you are the one God has called you to be the solution.
Mais uko namuona unaposte ku social media.
You are seeing it and you post it.
Watu hii masiku bwana.
People nowadays,
Eske sa unaonaka mwenzako anateseka?
when you see your neighbor suffering,
Sio unakamata hata wakati ya kumwombea.
do you take time to pray for them?
Kama hauna cha kumpatia, sio unaweza kamata hata minute ya kusema Bwana, angalia maisha ya huyu.
If you don't have something tangible to give, can you take 1 minute and tell God, see the life, see the problem that they are going through, the issue they are going through.
Angalia problème yenye huyu ndugu iko na traverse. Angalia shida yenye huyu mama iko napitia. Troisième fardeau, troisième source de fardeau,
The third source of burden,
c'est le fardeau de Dieu.
it is divine burden.
Hii mzigo Yesu anatuambia,
Jesus says,
uniletee mizigo yenu yote nitawapumzisha.
cast your burdens unto me and I will give you rest.
Na kisha anasema hapa ku verset 30 ya Matthieu chapitre 11,
And verse 30 of Matthew chapter 11, he says, my yoke is
anasema mon joug est doux et mon fardeau est léger.
and my yoke is light.
Wakati unabeba mzigo wa Kristo, haiko mzigo ya oppression ya kukuvunja,
When you carry that divine godly, it is not a load that is there to break you.
ni mzigo ambao unakuletea amani.
It brings hope and peace.
C'est vrai itakuletea urgence ya kuiexécuter mbio mbio, lakini mwile execution uko na amani, uko na kimya.
It will come with that emergency to execute it, but in that you have peace. You have stability.
Le fardeau qui vient de Dieu, c'est un appel à travailler en partenariat avec Dieu.
The godly burden is a calling to work in partnership with God.
Mzigo wa Mungu ni mwito wa wewe kufanya kazi pamoja na Mungu.
The godly burden is a calling to you working with God.
Wakati Mungu anakubebesha mzigo, hakuachilie.
When God lays that burden on you, He does not leave you.
Wakati Mungu anakubebesha mzigo, hakuachilie.
When He releases it on you,
Wakati Mungu alibebesha Musa mzigo wake, alitembea na Musa muda wa safari wote.
when He placed it on Moses, He walked with him all along the journey.
Kila wakati Musa alikuwa anakutana na shida, alisemesha Mungu na akapata suluhisho.
Every time Moses encountered difficulties, he called unto God and he got solutions.
Kama unakubali appel ya Mungu, kama unaibeba mzigo wa Mungu, usihangaike kwenye provision itatoka.
If you believe and accept the burden, don't mind about where the provision will come from, because what he has said, what he said, I will be with you all the days till the end of ages.
Parce que lui, qu'est-ce qu'il a dit? Il a dit, je serai avec vous tous les jours jusqu'à la fin du monde. Hatutume tu twende sie peke.
He is not just sending us alone.
Mais anasema nitakuwa pamoja na nyinyi kila siku mpaka mwisho.
He says, I will be with you every day to the end.
Nyie ndio Mungu nakwepa kazi ya Mungu.
All of you are escaping the mission.
Muendelee kukwepa.
Keep on escaping.
Si mshapata appel ya kufanyia Mungu kazi.
You have a calling on you, keep on escaping.
Muendelee kukwepa. Mungu atafuatana na nyie.
God will keep on chasing after you.
Ile kazi yenye ilifaa ufanye leo, utaifanyaka huko na 70 na huko na regretter, hauna tena nguvu ya kutembea, mais uko obligé kutembea.
What you are supposed to do, you will do it when you are 70 years, regretting of not being strong, and you have to walk and do it.
Le fardeau de Néhémie,
The burden for Nehemiah,
texte hii ambayo tumesoma, Néhémie avait un poids au cœur.
the text we read, Nehemiah had a burden upon his heart.
Alikuwa na mzigo kwa roho yake kusikia habari ambazo zimetoka Yerusalemu, kusikia vitu vimebomoka, kusikia watu wanateseka na kuishi ndani ya magumu.
He had that burden to hear the news from Jerusalem. Things are broken. People are scattered and they are living in sufferings.
Nehemia anauliza habari za kule, habari za nyumbani.
Nehemiah is asking about the news.
Ni sangizo unaweza uliza habari za Kongo, wanakuambia leo wameua, leo wamechinja, leo wamechoma, leo wamefanya hivi.
Just the way you can ask about Congo. And you hear they have killed, they have done this and that.
Unasikia roho inauma, ni mzigo ambaye inakuletea na kasirani.
And you feel your heart is paining. It's a burden that comes with even anger.
Malheureusement Wakongomani tunasikiaga tu tunaumizwa, lakini ni wangapi wenyewe wanapigaka magoti na kusema Baba, ninaomba, ninafunga juu ya Kongo.
Unfortunately for Congolese, only feel the pain. But how many go their knees and say, God, I pray, I fast for my country?
Nehemia jeûné.
Nehemiah fasted.
Biblia inasema il a pleuré, il a prié, il a jeûné pour Jérusalem.
He cried, prayed for Jerusalem.
Deux grandes leçons zenye ninatoa ndani ya fardeau hii maisha ya Nehemia.
Two major lessons that take from Nehemiah's life.
Leçon ya kwanza ni kwamba kwenye Mungu anadépose fardeau, Mungu anadéposaka aussi provision.
The first lesson is that where God lays the burden, He also deposits the provision.
Kwenye Mungu ameleta mzigo, analetaka pia provision.
Where He places the burden, He gives also the provision.
Bien-aimé, angalia historia ya Nehemia.
Look at the story of Nehemiah.
Biblia inasema wakati aliongea na mfalme, aliambia mfalme, nipe barua,
The Bible says, when he spoke with the king and said, King, give me letters,
andikia pia na ule mwenye iko responsable wa miti ya mfalme.
write to the one who is Imagine when you type in a letter from the king, it opens doors.
Inakufungulia njia. Watu wataleta vitu.
It opens doors.
Watu wataleta vitu vya kufanya kazi.
People will give out things to do the work.
Dieu donne la provision.
God gives the provision.
Na acha nikwambie, ukipoteza fardeau, unapoteza provision.
Let me tell you, when you lose the burden, you lose the provision.
Ndio maana msikuwe najiuliza jua nini mko wa maskini.
That's why never ask why you are broken or you are poor.
Peut-être fardeau yenye Mungu alitiaka mweye, ungali na irepousser, ungali na ichasser, provision haitakuya mpaka siku utarudia mission.
Maybe there is a burden he placed in you. You are still pushing it back. You are still chasing it. The provision will not come until you are back in the mission.
Kuna watu ambao Mungu alibebesha fardeau ya kuchunga wayatima.
There are people, God has laid the burden to take care of orphans.
Tangia ungali unapita pembeni ya wayatima, unatema mate
As long as you pass by the orphans and you speak down
na kuchukizwa jinsi wanavyofanana,
and you don't feel good about it, there is a level of wealth you will not access
kuna utajiri fulani ambao hautaupata mpaka siku ile déclic ya kusikilia hao watu huruma na kutafuta kuwasaidia, utaona njia zinaanza kufunguka mbele yako.
until that signal start working in you. You will see doors opening before you.
Deuxième leçon yenye najifunza
The second lesson that I learned from this story, from the life of Nehemiah and his burden,
kutoka maisha ya Nehemia, kutoka mzigo huu wa Nehemia. Bien-aimé,
beloved,
Nehemia alikuwa na position. Biblia inasema yeye ndio alikuwa na servir vin ya mfalme.
Nehemiah had a position. He was the cup.
Alikuwa na position karibu ya mfalme.
He had a position near the king.
Lakini wakati alipokea habari za Jerusalemu, hii kazi ilikuwa haina tena maana.
But when he got the information about Jerusalem, this work would not matter to him.
Hii position haikuwa tena na maana.
The position was not valuable to him.
Privilèges alikuwa nazo zilikuwa hazina tena maana.
The privileges were almost nothing.
Parce que si c'était quelqu'un d'autre, bien-aimé, vile vinawaona wateseke, mimi niko bien.
If it was another person, they will say, let them suffer, I'm okay.
Mimi niko na salaire yangu, ninaishi pembeni ya mfalme, niko bien.
I'm doing okay, I have my wage. I'm living next to the king, I'm okay.
Bien-aimé, ça ne vaudra plus la peine wakati utabeba mzigo wa Mungu.
It won't matter when you carry his burden.
Tous ces avantages qu'on gagne dans le monde.
All those advantages will fade away.
Ndio maana watu wanaachaka makazi wanaenda mwinjili.
That's why people leave their professions and go for mission.
Ndio maana watu wanaachaka mali wanaenda mwinjili.
They leave their riches and go for gospel.
Ndio maana watu wanatokaka mu maposition za maprivilege.
They quit their positions with privileges and go to serve God.
Frustration zilionekana kwa sura ya Nehemia.
Frustrations were evident on his face.
Mzigo ulionekana mpaka mfalme anaanza muuliza, ndugu yangu unakufa nini?
The burden was evident to the point where the king is asking, my brother, what is not going on?
Nini haiendeki?
What is wrong?
Mzigo ulikuwa umekuwa kilo.
The burden was heavy.
Nehemia ne pouvait plus rester.
He couldn't hold it.
Ninakuwa na swali ya kuwauliza.
I have a question for us.
Ni mzigo gani Mungu ameweka ndani mwako?
What kind of burden God has laid on you?
Mungu amekubebesha mzigo gani?
What kind of burden God has placed on you?
Kuna wale ambao wanakuwa na roho juu ya watoto wa barabara, les enfants de la rue.
For some, they have that burden for street boys, street people,
Na wengine wanakuwa na mzigo juu ya jeunesse.
and other towards the youth,
Kunakuwa wengine wanakuwa na mzigo juu ya wajane na mayatima.
and other for orphans and widows,
Kwa wengine wanakuwa na mzigo juu ya kanisa.
others for the church,
Kwa wengine wanakuwa na mzigo juu ya watumishi wa Mungu.
and others carry the burden for the men of God.
Yeye kupumzika kwake ni kujua mtumishi alipata chakula,
They only rest when they know that the man of God has a bread, knowing that the man of God is living at peace.
kujua mtumishi anaishi kwa amani. Na wadogo malheureusement ndio wanakuwa na mzigo wa nafsi
But only few, and only few have the burden for souls,
ya kujua eske huyu mtu ameokoka,
to check to know whether they are saved.
nifanye je ili huyu mtu aokoke.
What can I do for them to come to Jesus?
Bien-aimés, nous devons savoir que si nous n'avons pas de fardeau, wakati hatuna tena mzigo, tunakuwa insensible.
Beloved, we must know that if we don't have the burden, we no longer have the burden, we are insensible.
Ndio maana unakutana watu anapita mwingine, mizigo ya uchafu imejaa, lakini anapita anaiona normal.
That's why we find people, they pass through the laws of things and they see it normal.
Anaweza ishi mnyumba yenyewe haifagiliwe, anaweza ishi mnyumba mlango yake inatokea mpoubelle, hangaike.
They can live in a place that is dirty. They don't care.
Amekuwa insensible.
They Don't have that sensitivity.
Nimeona kitu moja hapa Uganda, naonaka accident, mtu ameanguka amelala pale, na watu wako napita.
I've seen something here in Uganda. An accident, somebody is laying down there and people are just passing by. They are passing by.
Insensibilité
That lack of sensibility, lack of heart, no heart.
iko kama kukosa roho, mtu mwenye hana roho. Je, na we hauna roho?
Don't you have a heart?
Mbona watu wako napotea karibu yako?
People are being lost around you.
Mbona watu wako nakufa karibu yako?
People are dying next to you.
Na we hauna roho.
Don't you have a heart?
Bien-aimé, ukipoteza fardeau,
If you lose the burden, means you are becoming selfish.
maana umekuwa egoist. Haukuwa insensible, umekuwa egoist.
Not only you don't have,
Kukuwa egoist ni kusema kenye wewe umepata wengine wasikipate.
means what you have got and other people should not enjoy it.
Wewe tu.
Only you.
Je, bien-aimé, hii wokovu ni yako tu.
Is this salvation yours alone?
Yesu ni wako tu wewe peke.
Is Jesus yours alone?
Sumugabulie na wengine.
Why shouldn't you distribute him to others?
Sumugabulie na wengine.
Share Jesus to others.
Hii kanisa ni yako tu.
Is this church yours alone?
Tulete na wengine.
Bring others. Amen.
Faisons une pause.
Let's make a break
Regardons le monde. Angalia dunia.
and look at the world. Look at the world.
Angalia dunia.
Look at the world.
Si mnapita muhimu barabara, mnaona mabaya ngapi?
We pass here. How many bars do you see?
Mnaona badada wa kuvala majipe za kufupi wangapi?
Do you see those ladies with miniskirts?
Mnaona watoto wangapi wa barabara? Watoto wenye habana manyumba, wenye habana kwa wanalalaka.
They are homeless.
Tuangalie tu dunia kwenye iko naenda.
They just see the world and where it's going.
Mwangalie tu voisinage yako jinsi iko na fonctionner.
See your neighboring, how it's operating.
Je, utabakia insensible?
Will you remain the way you are?
Utabakia egoiste?
Will you remain selfish?
Peut-être kuna mtu amesema hapana. Nimesikia sauti fulani pale, kuna mtu amesema hapana.
Maybe somebody is saying there, no, no.
Mwingine anasema sisi tuko Wakristo, basi tutakuwa insensible ya Yesu, tuko Wakristo.
And another one is saying, we are just believers. How are we?
Bien aimé, si nous sommes chrétiens, kizi munasema tukumbuke urgence,
If we are Christians, as you are saying, let's remember the emergency.
tukumbuke mission ya kwenda kwenye mataifa, kuwafanya mataifa wote wawe wanafunzi.
Let's remember the mission to go to nations to make them disciples.
Jo fardeau yenye nina invite kanisa la Mission Baptist Church kuibeba leo, mzigo wa Yesu, mzigo wa nafsi.
That's the burden that I'm inviting the church MBC to carry today. The burden of Jesus, the burden for souls.
Angalia tena karibu na wewe, angalia mjamaa yako, angalia mnyumba yenye unaishi ndani, angalia mkartier yako, angalia kwenye unatumikia, angalia mle mchikuo kwenye unashinda unazunguruka.
See again around you. See your family. See your home where you live. See in your quarter. See where you work. See Chikolo where you.
Ni nafsi ngapi zenye Mungu anatia opportunité mbele yako ya kufikia?
How many souls God have given you the opportunity to reach?
Nos parents, wazazi wetu, marafiki wetu, wakolege wetu wa kazi, baklia wetu benye wanakiaka tuuzia mumaduka, bavoisin, bajirani wetu, na kila mwenye yuko humu.
Our parents, our friends, our colleagues in our work, our customers, those who come to buy from us, our neighbors, and everyone who is here.
Acha nikwambie, ukikufa leo bila Kristo unaenda moto.
Let me tell you, if you die today without Jesus, you are going straight to hellfire.
Usidanganyane,
Let not deceive ourselves. Tell them, if you die today without Jesus, you are going to hellfire.
uwaambie, ukikufa leo bila Yesu unaenda moto. Hakuna récupération.
There is no recuperation.
Vya purgatoire ni vya bongo.
The issue of purgatory is a big lie.
Hakuna récupération.
There is no recuperation.
Ukikufa sai bila Yesu unaenda moto.
You die now without Jesus, you go straight to hell.
Nisha bachokesha au tufe pause, tutarudia tena après midi. Alors, je vais vous donner quelques préalables pour une évangélisation efficace.
I will give some preambles for an efficient evangelism.
Tawapatia mbili tu kisha tumalize.
Two preambles, then we finish.
Quelques préalables.
Two preambles.
Préalable ni kusema vitu vyenye naomba uvifanye kwanza mbele uevangelize.
Preambles means things that you have to do before moving forward.
Nini naomba uijue kwanza mbele uingie mdunia.
What you have to know before moving to the world.
Bien-aimé,
Beloved,
il Yesu anaambia Petro, anasema tangu leo wewe ulikuwa mvuvi wa samaki, leo ninakufanya mvuvi
Jesus says and tells Peter that from today you used to be a fisher, but today I'm making you a fish of men.
wa watu.
You'll be fishing people.
Nikusema nini? Natafuta illustre dunia kama vile bahari, ambapo wanatuma Petro aende loba samaki, aende loa watu.
And I'm giving an illustration that the world as a sea, whereby Peter is being sent to go and fish and fish men.
Préalable ya kwanza, bien-aimé, mbele uende loba,
The preamble number one, before moving forward to fish,
jifunze bahari.
learn the sea.
Bien-aimé, wavuvi kuna vitu inabidi wajifunze mbele waingie mumai kwenda tafuta samaki.
Hallelujah. Fishermen have to learn some tips before going.
Inabidi wajue wakati maji inapanda ama wakati maji inashuka, wakati kunakuwa zaruba, wajifunze watatembea namna gani.
And when waters are moving or they are going down to the waves, you must learn how to move in those situations.
Bien-aimé, le monde tel qu'il est aujourd'hui, usiingie ndani na haujue ngizi dunia ina fonctionner.
The world as it is today, don't just go without understanding how it is operating.
Bien-aimé, dans ce monde, il y a Satan.
In this world, there is the devil.
Shetani iko mwa hii dunia.
The devil is in this world.
Mapepo ziko mwa hii dunia.
Demons are in this world.
Kuko watu wabaya mwa hii dunia.
There are evil people in this world.
Mbele uingie mwa hii dunia kwenda tafuta nafsi, jua ile réalité.
Before going out there, just have that reality.
Ujue ke kwenye naenda mapepo ziko, shetani iko, manake opposition itakuwa bien, havitakuwa facile.
Know that where I'm going, demons are there, the devil is there. Means there is an opposition. Brother, it won't be easy.
Et le Christ nous dit une chose.
And Christ is saying, I love this.
J'aime bien, napenda vyenye Yesu anasema.
I love what Jesus is saying.
Anasema dans ce monde, vous connaîtrez des tribulations, vous connaîtrez des dangers, vous connaîtrez des attaques.
That in this world, you will know tribulations, you will know dangers, you will meet attacks, but
Mais, j'ai vaincu le monde.
I overcame the world.
Bien-aimé, anatutuma mdunia.
Beloved is sending us in the world.
Anajua jinsi kuna majambazi.
He knows there are bandits there.
Il a même préparé les disciples.
He has even prepared the disciples.
Aliwaambia kwe mnaenda, mtakutana na hatari, mtakutana na mateso, lakini mjue kwamba mimi nimeshinda dunia.
Told them where you are going, you will meet with dangers, meet with sufferings, but no, I overcame the world.
Bien-aimé, c'est un honneur de marcher avec Christ.
It is an honor to walk with Jesus.
C'est un honneur kutembea na Yesu.
It is an honor to walk with Jesus.
Ndio maana malgré danger yenye iko dunia,
That's why despite of the dangers in the world,
wakati unaenda évangéliser unajua niko na Kristo.
when you go to do evangelism, just know you have Jesus.
Ndio maana kuko watu wenyewe wanaprendre kama risque kwa kupeleka injili ya Arabie Saoudite, kwa kupeleka injili Chine,
That's why there are people who take risks to spread the gospel in countries like in China,
kwa kupeleka injili na mabiblia Corée du Nord.
to preach in North Korea. They take risks.
Surtout mwa hizi wakati za mwisho,
So in this last end time,
faut connaître le monde, savoir quelles sont les forces qui dirigent le monde.
you must know the world, know the forces that govern this world.
Na malheureusement shetani amezimisha fardeau ya watu wengi.
And unfortunately, the devil has put off the burden of many people.
Tukiongea évangélisation anasikia uoga, tukiongea évangélisation anakwepa,
When you talk about evangelism, they feel a feeling of fear, and they escape
sababu ya shetani kuzimisha mzigo waliokuwa nao.
because of the devil putting off that burden on them.
Deuxième chose qu'il faut connaître, wakati Bwana anatuma Petro aende loba samaki, aende loba watu, ni kwamba ndani ya bahari kunakuwa samaki catégorie mbalimbali,
The second thing that we must know, when Jesus is sending Peter to go and fish men, it means in the sea there is a diversity of fishes,
kunakuwa watu tabia mbalimbali, watu wa aina mbalimbali.
different characters, people of different types.
Ndio maana wakati unaenda mdunia, jua watu.
When you go out, know people.
Watu wanaongea malugha mbalimbali,
People speak different languages.
watu wanajicomporter différemment.
People behave differently.
Kuko mtu mwenye ukiambia Yesu anakuletea mpanga,
There are people, when you mention Jesus, they come out with a panga.
lakini Yesu anatuambia
But Jesus is telling us,
priez donc les maîtres de la moisson, envoyez des ouvriers dans la moisson.
pray thus to the master of the work to send other workers into the field.
Wakati tunataka kuanza évangélisation, wakati tunataka kuwaletea watu habari za Yesu,
When we want to start evangelism, we want to reach out to people for the gospel.
inabidi tujue hawa watu, tujue hii dunia.
We must know these people. We must know this world.
Quatre façons d'évangéliser na nimalize.
4 ways to spread the gospel.
Nitaciter Lakini mu semaine tutakuwa na expliquer moja moja.
I will just mention, but in the week we will go deeper on them.
Watu wengi wanasema mbone hatuna wakati, mbone tuko busy, tutaenda kwa evangelisation namna gani?
Many people say we don't have time, we are busy. How will we go?
Nyie bapasteur si mwende basi,
You pastors, why don't you go?
na baévangéliste si mwende basi.
And you evangelists, why can't you go?
Acha nikwambie, kila mwenye ameokoka anapaswa kuwa na mzigo ya nafsi, lakini tunaibeba kwa njia tofauti.
Let me tell you, every believer must have this soul burden, but we carry it with different weight.
Kama hautaenda, catégorie ya kwanza ama façon ya kwanza yenye unaweza évangéliser ni kuombea, kuprier na kuintercéder kwa ajili ya wale ambao wameenda, sababu wanapoenda wanaenda ndani ya dunia, na ndani ya dunia kuna hatari nyingi.
If you won't go, the first way you can do it, it is to pray, interceding for those who are going there. And since there are problems there, your prayers and intercession matters.
Une façon, kama hauendaki kwa évangélisation, ombea watu wenye wanaenda kwa évangélisation.
One way, if you don't go, pray for those who go out.
Deuxième façon ya kuévangéliser ni kufanya exactement venye Yesu anasema, allez, ni kwenda mterrain, kwenda tangaza mlango kwa mlango, kwenda barabara, tia micro, ongea, hubiri.
Second way to spread the gospel, it is to do exactly as Jesus said, go on the field, go door by door, go on the street with a mic, preach.
Hii ni façon ya pili yenye ninaita hapa évangélisation active.
This is the second way. This is what we call active evangelism.
Façon ya tatu ya kuévangéliser ni kutupatia pesa zenu tufanye nazo kazi ya injili.
The third way, when you fund, you give your money for evangelism.
Bien-aimé, mwandishi wa Zaburi anatuambia, na kuna text ambayo sijui kama nimeiquote vizuri, anasema je désire ta prospérité à cause ama pour ta maison.
Beloved, the writer of Psalm, he says, I desire your prosperity for your house.
Ninahitaji
I desire,
ama ninataka utajiri wako juu ya nyumba yako.
I want your prosperity because of your house.
Tout ce que nous avons, mali yetu, tant que haiyaservir Mungu, tant que haiyaservir ku expansion ya ufalme wa Mungu, ile mali haina valeur mbele ya Mungu.
Everything we have, all the riches, as long as it is not serving God, it is not serving the spreading of the gospel, those riches are zero in the sight of God.
Hata uweke mamilioni mavalises na mabanki, tant que haziyaservir Mungu,
Even if you save millions in your banks, as long as they are not serving,
haina maana mbele ya Mungu.
it is meaningless before God.
Utajiri
Real wealth, it is being able to support the work of God
ni kukuwa capable kusapoti kazi ya Mungu bila regret na bila kukazwa.
without regrets and without being forced.
Unajisikia roho parce que vyenye tuko nafanya hapa ni évangélisation,
You feel it from your heart, because what we are doing here is another way to preach the gospel, but you are holding your money.
mais wewe uko unajifungia pesa zako, hauko na évangéliser na sisi.
You are not preaching with us.
Kama hautaenda, tia pesa.
If you won't go, put your money.
Ndio maana Mungu abariki wale watu.
That's why God should bless those people.
Kuna mtu anatuleteaka mai hapa kila dimanche, Mungu akubariki.
There are people who bring water here every Sunday. May God bless them.
Kuna wengine wanaletaka na mapapier toilette, Mungu awabariki.
Other people bring papers, toilet papers. May God bless them.
Kuko watu wenye anaitaka nauliza sasa mwisha lipa mai, anatia makuta za mai ku mobile money.
And others, they call to ask, have you paid the water bill?
Wewe unafanya nini?
And they send the money. What do you do for this church to work, to function every month?
Juu kanisa ifonctionne kila mwezi. We pale yako ni ya wapi?
What is your portion?
Dimanche ukijikaza unatiaka 2000 shilling mfuko.
Every Sunday, if you try your best, you only put 2,000 shillings.
Mzigo yako ni gani?
What is your burden?
Si tu ne vas pas, donne.
If you are not going, just give.
Na usisikie unakazwa, pana kwa furaha.
I don't feel tight or pushed. Give it joyfully.
Donne. Oh, normalement hii kanisa humu ifale kukuwe mtu mwenye anatia mzigo yake kulipia internet kila mwezi.
Normally this church here, there should be somebody willing to pay for the internet every month.
Mwingine Mkristo anakamata mai anasema mie facture ya mai ndakuwa nailipa.
And another person says the water bill, I will be catering for it.
Mwingine anasema mie courant ndakuwa nailipa.
Another one says that for the electricity, I'll be paying it.
Mwingine anasema wale watoto wanakuwaka kule aye,
Another says, but those children, how do they manage themselves?
eske niko na vitabu?
Do they have books?
Akihitaji vitabu mniulize.
When they need books, come over to me.
Mwingine anasema wangapi hawana Biblia humu?
And another says, how many don't have Bibles?
Ndauza stock ya mabiblia watu wakuwe napokea neno la Mungu.
I'll buy a stock of Bibles for people to be following with the Bibles.
Wewe uko na mzigo gani?
What kind of burden do you have?
Si tutoke kwanza mu distraction.
Let's come out of distraction.
Wakristo wa MBC, ningependa wakati utamaliza hii mwaka, kuma resolution zenye utakamata juu ya 2026, Kamata engagement.
I want you, as you are ending this year, About the resolution you are going to make, make a commitment that every month I'll be doing this for the church.
Useme kila mwezi mimi nitakuwa nafanya hivi. Kuna watu wenyewe nimeona maisha yao kubarikiwa na kubadilika sababu ya engagement yenyewe walikamata mkanisa.
I've seen people's life changing because of the commitment they made in the church.
Kuna wengine wamejiangaje kusema mie usafi ya kanisa kabisa nitakuwa na jiarrange kila wakati kanisa ikuwe.
And others have engaged themselves about the cleanness of the church. The church has to be clean.
Kuna wengine wakati kanisa inaenda evangelize, atuka wakihitaji nafasi ya kulala mimi nawalipia.
And others, when the church is going out to preach, if they need some place to rest, I will cater for them.
Wakihitaji chakula mimi nawapatia. Wakihitaji maji mimi nitawapatia.
They need water, I will provide.
We mali yako unafanya nini mu ufalme wa Mungu?
What is your riches working?
Contribution yako mu ufalme wa Mungu ni gani?
What is your contribution in the kingdom of God?
Quelle est ta contribution?
What is your contribution in the kingdom?
Wakati ninasema utoe, hivi vyenye nimesema, acha kuiconsidérer ça investissement.
When I talk about offering, what I just mentioned, consider it as an investment.
Wakati unataka injili iendelee, unajirassurer ke hakuna kitu kenye kinakosa juu injili isonge mbele.
When you want the gospel to be preached, you are making sure there is nothing lacking for the gospel to move on.
Jiarrange, uifanye mzigo wako, uifanye mzigo wako kuendelesha injili, kusema injili iende mbele.
Make it your personal burden to push forward the gospel.
Sasa hii mahubiri imekawia juu hao wameingia sai.
Hallelujah.
Karibu.
You're welcome.
À part kuinvestir mu royaume kwa kujiengager kutimiza mahitaji fulani fulani ndani ya kanisa,
Apart from investing in the kingdom, by engaging yourself to fulfill some needs in the church,
kitu kingine kenye makanisa zinanegligea, kenye Wakristo wanaogopaka, wanakiogopaka juu watu wengi, watumishi wengi wanakitumia kwa kudanganya na kumanipuler.
another thing that many churches neglect and believers fear. They fear it because many men of God, they use it to deceive and manipulate.
C'est ce qu'on appelle l'offrande du prophète.
It is what we call the prophet's offering.
Bien-aimé, Paulo anatufundisha anasema, mwenye anakukulisha neno ya Mungu, muangalie kwa besoin zake za mwili.
Beloved, Paul teaches us and says, he who feeds you spiritually, check his physical needs.
Ni vya Biblia, vinaandikiwa na Biblia yako.
It is biblical. It is in your Bible.
Malheureusement, watu wengi wanamanipule Wakristo na makanisa juu ya ile neno.
Unfortunately, many people manipulate and deceive churches based on that.
Bien-aimé, ukinipa makuta après mahubiri hawaifanya zambi.
If you give me money after this sermon, you are not sinning. You can clap better if you are listening.
Wakristo maporo wananiangalia sema. Se pasteur anataka kutosha molare hapa.
Pastor is looking for money. No.
Usiogope.
Don't fear that.
Umejua kweli ile.
That's the biblical truth.
Mtu anakubariki kwa neno, bariki.
If they bless you through the word, also bless them.
Na ukiniletea makuta, ninazikatala, mimi nimefanya dhambi.
And if you bring money to me and I refuse it, I'm sinning.
Unasikia mimi nasema?
Are you getting it?
Na kila wakati unazinipa, niko na deni ya kutangaza baraka juu ya maisha yako.
And when you give it, I have a debt to speak blessing over your life.
Juu kukatala sadaka yako ni kama vile nimekatala Mungu akubariki, ni kama nimekufungia mlango ya baraka.
Refusing your offering, it is saying, it's like blocking new level of blessings upon your life.
Jo benye biko napeleka injili, mubabariki.
That's why those who are spreading the gospel, you should bless them.
Unasikia?
Are you getting?
Muwabariki.
Bless them.
Wakati yenye Yesu anatuma watume wake kwenda kupeleka injili, anawaambia hivi, usibebe makuta, usibebe na provision.
When Jesus is sending them, he's deploying them to spread the gospel. He says to them, don't carry with you money, no provision.
Anasema nini?
He says, no money, no provision.
Usibebe pesa, usibebe na provision. Kule kwenye mnaenda watawakaribisha na watawahudumia.
Where you are going, they will receive you and they will take care of you.
Walikuwa naenda kwenye wanajua, walikuwa naenda kwa shantana bayomba,
Were they going where they know? Not to their uncles, not their aunties.
wanaenda kwa inconnu.
They were going to unknown people.
Mais Dieu a pourvu.
But God provided.
Amen.
Amen.
Ndio maana wandugu wapenzi, pour activer certaines grâces, kwa tayari kutoa.
That's why, beloved, to activate certain graces, be ready to give.
Mimi sihesitake nikuona grâce mtu fulani,
I never hesitate when I discover a grace in somebody.
nikihitaji napitiaka munjia ya sadaka.
If I need it, I go through sufferings.
Kuna watumishi wa Mungu wenyewe nimejitoa
There are men of God Given offerings, I gave offerings and I've received grace from them.
na nimepokea neema kutoka kwao. Kuna kitu fulani unaweza kuwa unahitaji,
There is something you might be needing.
unakipandia mbegu.
You have to sow a seed for it.
Ndio maana mara mingi mimi nawaambiaka, wakati unakia toa sadaka, usikie tu deposer mkitunga ovyo ovyo,
That's why I always tell, when you are coming to give your offering, don't just come to deposit.
usikie tu tiatia mkitunga, sindikiza ile kitu na maneno yako, sababu ile ni mbegu yenye uko natia mudongo.
Don't just come to give casually. Give it with words, because it is a seed that you are planting in the land.
Uisindikize na maneno.
Accompany it with words.
Problème isha kushinda, bien aimé.
You have a problem that has been there for so long.
Kamata 10,000 shilling, kamata 20,000 shilling, kisha unaambia Mungu, kama ni sadaka yenye utatia hata 2,000 shilling, unaambia Mungu, hii malaria inanisumbua, ninaitia muhii mbegu, ninaizika mudongo ikufe, lakini sasa itafufuka inizalie afya.
Take your offering, take your 20, and tell God, tell God, this malaria that has, I'm putting it into this seed and I'm burying it into the land. But when it is emerging, let it come back with health.
Biblia inasema mbegu pour que izae na kuongezeka, ifo izame mudongo ikufe juu iweze kujiretrouver.
The Bible says the seed, for it to bear and multiply, it has to go down into the soil to die so that it can emerge back.
Ile ndio tutaongelea kesho.
That is what we'll talk about tomorrow.
Ndio maana benye banaibaka sadaka mubitunga,
That's why those who steal offering from the baskets,
benye banaibaka sadaka mubitunga, ninawahurumia sana.
those who steal from the baskets, I pity for you.
Juu unaweza kuwa uliiba malaria, unaweza kuwa uliiba chômage ya mtu,
Because you can be stealing malaria, you can be stealing joblessness from somebody.
unaweza kuwa uliiba luproblème lwa mtu.
You can be,
Alitia mkitunga, anasema Mungu, hii chômage imenitesa, hii mbegu, hii chômage ninaizika muhii mbegu.
He said, this my joblessness, this seed, I bury it in this seed.
Unakuja unachomoa, unabeba chômage.
And you come, you pick, you go with chômage with you.
Tuishie pale.
They are saying you should emphasize on that. Amen.
Utiliser son influence.
Use your influence.
Nilisema ya kwanza, wakati unatafuta kusaidia injili kwenda mbele, sema prière et intercession.
Number one, you want to push the gospel to move forward, pray and intercede.
Sema ya pili, évangélisation active.
Number two, active gospel.
Sema ya tatu, donner pour la mission.
Number three, give for the mission.
Na ya ine nimesema utiliser son influence.
Number four, I just said, use your influence.
Bien aimé,
Beloved,
wakati yenye Nehemia alitafuta enda Jerusalem, alikamata influence ya mfalme akaenda nayo.
when Nehemiah wanted to go back to Jerusalem, he used the king's influence, told him, write down a letter, because he knew if I move forward with influence, doors will open before me.
Aliambia mfalme, niandikie barua, sababu alikuwa anajua nikienda na influence ya mfalme milango itafungulikana kule mbele. Uko hapa, unajua kwenye kuko parcelle kwenye kanisa inaweza anzia,
You are here. You know where there is a land where the church can start.
unaweza leta ile information.
You can bring that information.
Uko hapa, unajuana na watu fulani wenye wanaweza bariki hii kanisa, wanaweza bariki hii huduma.
You are here. You know some people who are able to bless this ministry.
Tumikishe ile influence kwa kufaire avancer évangélisation.
You can use that to push forward the work.
Uko avocat, uko docteur, uko médecin, sijue position gani uko nayo, utilize ile influence kwa kufaire avancer évangile.
You are an advocate, you are a doctor, you have a position. Use that influence to push forward the work of God.
Mungu amekupatia accès kwa watu fulani, tumikisha ile influence,
God has given you access to some people. Use it.
tumikisha ile influence.
Use that influence.
Sababu kunakuwa catégorie fulani yenye natuma watu fulani wanaweza kusikia juu ya position yenye Mungu amekupatia.
Because there is a category that can make other people listen.
Wale watu ongea nao.
They can talk to them.
Kama unakuwa na accès kwa ministre, tumikisha ile accès kwa kubariki kanisa.
If you have access to ministers, use that access to bless the work of God.
Ningetaka nikuulize swali.
I would like to question you.
Sasa après nishasema hivi vyote,
After saying all what I've said, I've even sweated.
nimetoka na jasho. Question yangu kwako ndio sasa, utarudiaka mbinguni bila hata nafsi moja?
My question is this to you. Will you go back home in heaven without even one soul?
Auya évangéliser hata mtu mmoja?
Without even preaching to one soul?
Mimi nakupa devoir.
I'm giving you a task, an assignment.
Wakati tunatoka hapa leo, sikwambia uende mu évangélisation.
After leaving here, I'm not telling you to go and preach.
Nakwambia wakati yenye unatoka hapa leo, rassure-toi que umeongea hata na mtu mmoja mwenye haiko wa kanisa, mwambie habari za Yesu
When you leave here, make sure that you have spoken even to one person who is not part of this church about Jesus.
leo, hapana kesho, hapana kesho yake, Leo rassure-toi que umeongea na mtu mmoja.
Just today, not tomorrow, Not after tomorrow, today. Make sure that you have spoken to one person about Jesus.
Mwimbaji anauliza, sijui kama ni 214 ama nimero gani, anauliza nitakwenda kwa Baba bila hata tunda moja.